Watangazaji wa kituo cha Wasafi FM Oscar Oscar, Edo Kumwembe pamoja na Baba Levo wamediscuss na kutoa ushauri kuhusiana na sakata linaloendelea kati ya bondia Hassan Mwakinyo, kamisheni ya ngumi za kulipwa na promotion ya Pafu, mara baada ya sakata lililojitokeza la bondia huyo kufungiwa mwaka mmoja kutojihusisha na ngumi ndani na nje ya Tanzania kwa muda wa mwaka mmoja na kutozwa faini pia ya milioni 1. Sasa watangazaji hao wamezungumza. Sasa kabla ya kwenda kusikiliza kile ambacho kimezungumzwa kwa kirefu, ni kukumbushe tu kwa sasa una nafasi ya kutusapoti kama unapenda tunachokifanya. Unaweza kutusapoti kupitia katika namba ambayo unaiona katika skrini yako hapo, kuanzia shilingi 500 ama chochote kile ambacho tutajaliwa kuanzia shilingi 500. Pia unaweza kutangaza nasi kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tupigie kupitia katika namba ambayo unaiona pia katika skrini yako na email ambayo unaiona katika skrini yako. Wasiliana na sisi na kudiscuss namna ya kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz. Lakini kikubwa ni kutusupport kuanzia shilingi 500 kupitia katika namba ambayo unaiona hapo katika skrini yako. Sasa tunaenda tukasikiliza watangazaji wa Wasafi FM Oscar Oscar, Edo Kumwembe pamoja na Baba Levo wakidiscuss namna ya sakata hilo la Hassan Mwakinyo.
Ngozi. Lakini Adela, ukisikia moja kati ya sababu zilizopelekea yeye Mwakinyo asipigane, kama ni kweli hii sababu ya kusema kwamba kuna kampuni ambayo yeye alikuwa hapatani nayo na alikuwa hataki kufanya nayo kazi, so alivyoingia mkataba na kampuni nyingine kwa ajili ya yes, kwa ajili ya hilo shindano, kumbe hii kampuni anayoingia nayo mkataba ina makubaliano pia na hii kampuni ambayo yeye hapatani nayo.
Ya Puff Promotion. Haelewani na yeye.
Haiwezi kuwa sababu ya wewe kutopigana kwa sababu moja tu, Adela. Mimi nishashuhudia msanii alifungiwa kupigwa ngoma zake kwenye hiyo radio. Huyo msanii ngoma zake zikawa hazipigwi wala hazifanyi chochote, lakini huyo msanii alikuwa anafanya kazi na Pepsi. Tunaelewa, Pepsi ikapeleka tangazo ambalo huyo msanii ameimba hilo tangazo kwenye hiyo redio.
Likapigwa.
Redio ikapiga sasa, kwa sababu unaipukaje?
Biashara ni biashara. It's a business.
Unaipukaje kwamba nyie mmeleta tangazo la huyu msanii, sisi tuna mpango wa kutopiga?
Na huyu mtu atupigi naye kazi.
Baba Levo akitakiwa kupanda Full Moon Party Zanzibar, akitakiwa kuimba, apaswi, ameshaingia nao mkataba, apaswi kusema sijui wanamuziki wa Rayvanny vijana wake wasipande, sijui wakati usha saini mkataba, wewe imba, ondoka.
Yes. Yeah. Yeah. Swala la msingi ambalo yeye angeweza kuliweka hapo Adela ni kwamba yeye hato promote hiyo
Utangulizi haikuhusu.
Hiyo kampuni, yes.
kampuni kwa sababu yeye ameingia mkataba na Oscar. Kwa huyu Edo mimi sielewani naye. Kama wewe Oscar umekubaliana na Edo ni
Na sito.
Hiyo kivyenu.
kimpango wenu, ila mimi sito promote hiyo kampuni. Umeelewa vizuri Adela? So that is. Na kingine Adela, kinachotokea, mimi nazungumzia maoni yangu mimi kama Baba Levo, shabiki ambaye nafuatilia mambo ya ngumi, tunaona mtu kama professional kama Mwakinyo ambaye kwenye nchi yetu ukimwangalia amekaa kama ni namba moja, hapaswi kuwa kama Mandonga, si kama unanielewa?
Kama Baba Levo. Yes.
Yaani yule anatakiwa ajitengeneze, kuwe kuna watu ndio wanamuongelea.
Status yake.
Lakini unajua yule Mwakinyo jinsi alivyo, akikaa akiongea anajitengenezea mashabiki ambao wanabadilika, wanakuwa maadui sana kutokana na namna ambavyo anaongea. Umeelewa vizuri? So tunajua hamna bondia anaongea katika nchi hii kama Mandonga, hayupo kwenye hii nchi. Maana anajipromote mwenyewe, analeta ngumi mpya yeye mwenyewe na anaenda kupigwa yeye mwenyewe, akirudi maisha na akipigwa anaongea tena. Sijui kama unanielewa. So kwa mtu kama Mwakinyo ambaye tunaona kabisa ana kipaji cha kupiga ngumi, angeacha ngumi ziongee.
Baba Levo kifupi, Mwakinyo ni Diamond wetu katika ngumi, ni Samatta wetu katika ngumi.
Yaani watu walikuwa wanaongea vitu, yeye anapiga tu mangumi mengi mengi. Yeah.
Kama unachukua michezo tofauti tofauti.
Yes. Yeah.
Baada ya kumpiga yule Mwingereza alijibrandi vizuri sana, kiasi kwamba hata Twa anaonekana kama yuko chini yake, kwa sababu Twa ameshinda sana fight za ndani.
Yeah. Yeah.
Mwakinyo yule ujue kapiga Mwingereza kwenye ringi ujue.
Yeah. Yeah.
Hadi wazungu wenyewe wameshangaa. Bondia namba 2 kama alivyosema Kaseba. So afterwards ni fights ndizo zinazoongea. Muhammad Ali alikuwa anaongea sana, lakini dhidi ya mpinzani wake, sio mitandaoni dhidi ya Haji Manara, Edo Kumwembe, Baba Levo kama hivyo lazima atajibiwa,
Yeah.
Kurushiana maneno na watu.
sijui nini.
Mimi akinijibu tutajibizana.
Kiasi kwamba ukiangalia kwenye comments
Eh?
Mimi Mwakinyo akinijibu mimi kama hichi nilichokiongea kaja akanijibu Joki joki.
unasikia
Hiyo si ni ligi hiyo.
Akuchambe kidogo.
Unasikia yule ni mjomba wangu.
Hiyo si ni ligi hiyo. Jamaa ajiandae mwezi, miezi mitatu.
Ni mjomba wangu. Kwa mama mimi Tanga na wajua unaweza ukawa na kilemaiko fulani cha kuongea sana au vipi. Nimeangalia alichokuwa anasema Baba Levo ni kweli. Ile alielezea a day before alikuwa anajua kwamba atafungiwa. Ukisoma comment kwenye 20, moja ndio inamsupport. Nyingine ni kama anavyosema Baba Levo. Maneno mengi, ngumi kidogo. Sijui acha taarabu, sijui nini, sijui nini. Ukiwa star wa nchi kama wewe inabidi upendwe na watu wengi kuliko wanaokuchukia, umeelewa?
Kuchukia.
Lakini Mwakinyo sasa sijui nadhani hana washauri au anashindwa kujicontrol. Kwa sababu ukiangalia fight yake ya mwisho. Yaani ujue kwa mfano Matumla alikuwa anapigana na fighters wa maana kila siku. Hakukuwa na mitandao wala nini. Ila ngumi zilikuwa zinaongea zaidi. Francis Cheka, ngumi zilikuwa zinaongea zaidi.
Yeah.
Mwakinyo amepiga fights, anajua kupigana bwana, asikudanganye mtu. Lakini fights zake ni chache mno alizoconvince wa Tanzania kwamba ni bondia nambari 1 kuliko the way anavyo argue sana mitandaoni.
Na ndio maana mimi nashangaa watu wanaosema kwamba Mwakinyo akifungiwa mwaka mmoja asipoonekana, kutoka kuna kitu kikubwa sana kimepotea kwenye ngumi. Na kati kwa mwaka anapiganaga nadhani hata hiyo ni mara moja hiyo hiyo.
Kwa mwaka
Umeona bana? Wewe ushamwona apigana mangapi? Kwa mfano mwaka huu tangu umeanza ameshapigana. Sina maana angepigana huu ndio mwezi wa 10 huu, ina maana mpaka tunamaliza game kwa game imeover.
imeisha. Sasa mbona mwenzie anapigana kila mwezi?
Ina maana anapigana mara mbili mara moja. Kingine Adela, nataka nikwambie tu wazi. Sawa? Sisi wote tunajua kwamba kuna watu wanaweza kuchukia kutokana na mafanikio yako.
Of course. Na mara nyingi ukifanikiwa ndo unatengeneza maadui.
Lakini hayo mafanikio alionayo Mwakinyo hatuyaoni.
Unajuaje?
Unaona hivi unafikia lazima ajifiche. Yaani Bakhresa hata ajifiche wapi? Magari yake si yanapita. Wewe jifiche unavyojificha.
Sio kila mtu anapenda kujitangaza mafanikio yake.
Mafanikio yanajitangaza yenyewe.
Kwa hiyo Mwakinyo hana mafanikio.
Hayo mafanikio ambayo mpaka sasa Tanzania nzima vijana wote tukete. Yaani unaweza kukuta hata mimi na yeye tunalingana hela. Au namzidi kidogo.
Ndio mafanikio pia lakini.
Nataka nikwambie kulingana hela na chawa ina maana huwezi kweli mafanikio. Si kama unanielewa Adela. So asije akatengenezea amake ndio kisema anakimbilia sana watu wengi ambao wametengeneza chuki kwa watu. Wanakimbilia wananichukia kutokana na mafanikio yangu. Mafanikio gani? Una utajiri gani ambao sasa kusema sasa watu sasa waanze kuchukia, waanze kukunadili, kukuwekea figisu. Mimi nataka nimwambie Mwakinyo, akichukia atachukia, akifurahi atafurahi. Mwakinyo ashapigana ngumi hapa, mimi nimeweka hela nikashinda nikapata fedha. Umeelewa vizuri? Kutokana na alivyomtandika, kuna mtu mmoja alimtandika hapa ngumi nyingi. Umeelewa vizuri? Kwa mimi nikawa shabiki yake. Lakini nilichoka na maneno.
Yaani unajua as a fighter.
Yaani anaongea alafu asa sijui unajua kuna watu wengine wana damu mbaya ya kuongea. Yaani kuna namna anapoongea, yaani anakukaraisha, unajisikia kero. Sijui kama unanielewa vizuri.
As a fighter bwana.
So apambane kwa kweli jamani.
As a fighter Mwakinyo ni bonge la bondia. As a fighter ni bonge la bondia, na baada ya kumpiga yule mzungu alimkusanyia mashabiki wengi sana.
Na hakuna siku aliniuzi kama amenienda kunilisha hela, ilikuwa sijui ni nchi gani ile. Kiatu kimembana.
Akupigana.
Yaani hiyo ndio nikasema sasa huyu wewe
Ile ya UK.
Ya UK nakumbuka.
unawezaje kiatu kinawezaje kukubana ndugu yangu? Wewe nimesahau begi wapi? Yaani mambo aliyofanya Mwakinyo yalifanana kabisa na kuna msanii mmoja wa Nigeria alikuja hapa.
Yule jamaa.
Nani yule? Nani yule?
Nani yule?
Buga, huyo Buga. Kiss Daniel. Kiss Daniel eti alisema siwezi, hamna Tanzania nguo inaweza kuivaa kwa
Kize.
Goze.
siji kwenye ukumbi. Ulijua kilichotokea pale ukumbini? Silipigwa chupa, mimi nilikwepa chupa kama 13. Zote ni kama vile walikuwa wananipiga mimi ndo Kiss Daniel. Sio kama unanielewa.
Si msanii mwenzie.
Kwa sababu ya nguo sasa na yeye viatu Uingereza jinsi ilivyo na maduka na manini na ma shopping mall makubwa na kila kitu. Alikosaje kiatu cha kuvaa yeye cha kumwenea yeye? Sasa hivi vitu vyote vinatengeneza sisi mashabiki wake tunarudi nyuma. Ataona kila mtu anamfitini, hamna mtu anamfitini. Lakini kiuhalisia abadilike kitabia. Na mimi nilikuwa naomba hii nanili shirika ambao hao wamemfungia mwaka.
TPBRC.
Commission ya masumbwi hiyo.
Nanili wameweka fine, wameweka ni ndogo.
Ya milioni 1.
Milioni ni ndogo.
Sasa utaratibu ndo uko hivyo.
Kwa mtu ambaye Edo anasema na mafanikio angemchapa 10 kama Manara.
Acha roho mbaya ndo nyie.
Ukifa chapa 10, 15 kama Manara, kichwa kinakuuma.
Kama una roho mbaya we.
Sasa utafanyaje? Kwa kweli mimi kiuhalisia bana, mimi sijafurahishwa na hichi. Watu tumeenda pale kwa ajili ya kwenda kuangalia ngumi. Hayupo.
Lakini kuna maneno alizungumza before Mtanange.
Inawezekana akawa unasikia hata kama umezungumza utapanda iwe kwa sababu za hizo, lakini sio personal.
Mnakumbuka?
Kwa sababu ukimwangalia yule nani wake Karigo alichokuwa anaongea ni kwamba ana ugomvi binafsi, sio wa kikazi, na baadhi ya watu wa kwenye hiyo Hiyo na ni nyingine.
Hiyo kampuni nyingine.
Kampuni ni binafsi, sio kwamba labda amewahi kudhulumiwa, umeelewa, pesa ni binafsi, ni kakaangu, sijui atuongei, tumeshaambiana hatuzikani, ndio vitu ambavyo
Kumbe ni binafsi.
Oscar mbona aongee?
vilizungumzwa.
Bwana Oscar ni mwambie bwana.
Sijui umeelewa vizuri.
Oscar wewe Oscar ni mwandishi mkubwa wa habari na umekaa kwenye tasnia ya habari, umesomea habari.
Alafu mbona mnaangaliana?
Nikamwambia Oscar, hebu mpigie Mwakinyo, akasema Balevo. Fikia hatua tuheshimiane. Fikia hatua tuheshimiane.
Kwani kuna si ndio mna balance?
Yaani nimwambia mpigie Mwakinyo.
Tumezungumza upande mmoja. Lazima naye asikilizwe.
Lazima mpigie Mwakinyo ili tumsikie na yeye Mwakinyo anaongeaje. Lakini pia Adela uwe na muda wako.
Kwa kufanyaje?
Mwakinyo make ni anaongea neno moja moja kwa kutulia, kwa kupozi.
Kipindi kina masaa 3.
Yaani tusifanye ndani ya 18 iwe ni yeye peke yake. Hiyo ni maana utenge huo muda. Hamna cha Simba wala cha Yanga. Kwa mfano mimi nimejifungia mwenyewe kuiongelea Simba. Mimi mwenyewe.
Kwa sababu gani?
Wanaona kama vile labda mimi nikiongea siipendi Simba.
Sasa unasema.
Kwa nimejifungia mimi mwenyewe kuanzia leo siongelei Simba.
Kuanzia lini?
Niwaache wa ndugu zao ambao wanawapenda wakina Oscar na Edo waendelee kuisifia Simba. Mimi naonekana kama vile siipendi Simba.
Yamekukuta.
Nini mtazamo wako kutokana na kile ambacho umesikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Na kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini ya description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram, bila kusahau Boomplay.